Watambulisha wageni wangu ambao wako hapa studioni kuweza kufahamiana nao, kuweza kujua ni yapi ambayo wametuandalia. Kama nilivyokuarifu awali, leo hii tutakuwa tukizungumzia masuala ya usalama katika nyumba za Airbnb, hususan baada ya mauaji ya wanawake wawili katika njia tata ambazo hazijaeleweka chanzo cha mauaji hayo kilikuwa gani. Nyumba za Airbnb ama nyumba za kukodi maarufu Airbnb hazijaanza kutumika leo nchini Kenya, wala jana wala mwaka jana, zimekuwepo kwa muda humu nchini, lakini sasa hivi tumeanza kuona visa ambavyo vimeanza kuibuka. Je, ni Airbnb zinalengwa, zinataka kumalizwa, ama ni njia ya kuchafulia jina tu, ama kuna mkono wa wale ambao imeibuka tu, ni kisa tu ambacho kimetokea, si kwamba kuna chochote kilichopangwa kuhusiana na nyumba hizo? Ninao wageni wangu hapa studioni, ninaye Robert atajitambulisha na pia ninaye Wanjiru. Robert, jitambulishe.
Asante sana mwendesha program. Naitwa Robert Manley Kaburu. Nafanya kazi ya Airbnb kama msimamizi ya mkurugenzi wa Alpha Homes. Tuko maeneo ya Mombasa, Kilifi na hata Lamu. Asante sana.
Shukran sana. Wanjiru?
Kwa majina ni Esther Wanjiru Maina. Mimi ni tour operator. Tuko Thika Town. Tunafanya kazi ya kuunganisha host na the client. So tunaleta huo mkataba ndio tuweze kufanya biashara pamoja.
Tuanzie hapo hapo. Kama mwanamke unajihisi vipi? Uko salama saa hizi ukiambiwa uende kwenye Airbnb?
Yeah, nipo salama kabisa, kazi iko shwari, isipokuwa tu ni jambo likitokea tunapeana lawama. Unapata kwamba tunashutiana, huyu anasema hivi, kama ni wenye nyumba the host wanasema hivi, client wanasema hivi, alafu pia tuna serikali ambayo tunafaa kufuata. Lakini tukichunguza hayo mambo yote, tunafaa kuangalia kuwa lazima tuwe na a common ground, a common meeting point where we have to agree and come up with ways to make the Airbnb business prosper.
Hisia zako, nataka kupata hisia zako kuhusiana na mauaji ya Wahu na ya mauaji ya yule msichana mwingine ambaye bado pia hajatambulika. Unahisi vipi kutokana na visa hivi?
Kwa kweli mauaji hayo yanatatanisha, ni mauaji ambayo yana maswali mengi mno kuhusiana kwanza na Airbnbs. Unajua, as much as tuna license, we need to have safety measures for the clients. Tunapata kuwa tunafaa kuwa na the CCTV cameras, safety measures to help the client kama shida ikiweza tokea mahali ama aone kwamba usalama wake unatatanisha kiasi. Kwa hivyo atapata kuwa anaona there is another alternative on how to escape all this. Yeah.
Kisa hivi ulipovisikia wewe kama mmiliki ama kama mkurugenzi msimamizi wa Alpha Homes, kilikupa tashwishi gani kuhusiana na hii kazi yako?
Jambo la kwanza, labda kwanza nitoe rambirambi zangu kwa familia zilizopoteza wapendwa wao, sababu ni kipindi kigumu. Mtu mmekuwa naye dakika moja, kisha baadaye wasikia habari kuna watu wameuawa, kwenda kuchunguza ni mtu wako, mliachana dakika chache zilizopita. Kwa hivyo pole zangu kwa familia. Jambo la pili, nachukulia kama huu ni uhalifu wa kawaida, kwa sababu tumeona ulimwengu wa sasa mauaji yamezidi sana. Ni juzi mmeangazia habari za River Yala, miili inatolewa kila siku. Wakati mwingine mmeleta program, mtu ameua watoto wake. Kwa hivyo tunasema upande wetu tumeonjwa sasa, wamekuja wametufikia, haya mambo yametendeka katika vyumba vyetu na linataka kutia dosari katika sekta ya Airbnb, lakini sio hivyo. Na hata pia imeweza kutuonyesha mahali tuko na utepetevu, maana baadhi ya watu wameingia kwa hii biashara kama biashara ya kuuza mboga, chukua mboga weka sokoni uza, lakini kuna utaratibu. Ndio tunaomba iwapo serikali itaingilia, isiangalie kana kwamba ni watu ambao wanafanya Airbnb wanakosea, bali walete kitu ambacho kinaweza kutoka kipokea kwamba kitadhibiti. Nikipeana mfano, tuna operate mahali panaitwa Sunset Paradise, Shanzu. Ni mahali ambapo pako organized, pako na leseni karibu zote kama si zote, kuna maaskari, kuna kamera za CCTV, na in operation ya Sunset for more than 10 years hatujawahi pata kisanga kama hicho cha mtu kuuawa ama kuwekewa madawa ama kufanya nini, haijawahi tokea. Kama ni ajali, ni zile ajali ambazo ni normal to man, Ambazo tunaangalia both sectors wanajua hatungeweza kuiepuka. Lakini mauaji, wizi wa kimabavu haujawahi tokea. Kwa sababu gani? Wanaosimamia hiyo department wamechukua kila hatua inayostahili kuhakikisha usalama wa wafanyikazi, usalama wa wageni, usalama wa vyumba vyao wote umeangaziwa.
Ukizungumzia usalama, ni usalama ambao unazingatiwa kivipi? Mnazingatia nini hasa katika usalama wa wafanyikazi na usalama wa mteja anayekuja katika vyumba vyenu?
Jambo la kwanza muhimu ni kwamba wakati mteja ameridhika, tunajua biashara iko sawa. Kwa hivyo kuna gharama lazima tulipe. Jambo la kwanza nimekuambia na kupatia mfano kama Sunset ni sehemu kubwa sana, ina vyumba vingi. Lakini mwenye anasimamia mahali pale amehakikisha kwanza katika lango kuu kuna maaskari. Yeyote anayeingia, iwe ni kwa gari, kwa pikipiki, kwa baiskeli, tunamnakili both kwa kamera na kwa kitabu. Kisha anapoingia anaulizwa waenda nyumba gani. Kwa mfano yuaja katika nyumba yangu, nitapigiwa simu niulizwe una mteja fulani fulani, nitakubali ndio ama la. Jambo la pili, tunapopeana nyumba hatupeani nyumba kienyeji, nenda chukua funguo kwa askari pale mlangoni, hapana. Ni mtu apigie simu ama amefanya booking through online booking, anatupatia taarifa yake kamili, ni nani, majina yake, kisha tunaweza kumpatia nyumba.
Bila shaka nitarudi pia kwa Wanjiru aweze kutufahamisha, manake yeye amesema anawakutanisha wateja na wamiliki.